Mkali amesema sasa na yeye ameingia kwenye ngumi rasmi na yuko tayari kupigana na bondia yoyote, akawa mention wakina Twaha Kiduku na Mandonga na wengineo. Sasa baada ya pambano hilo unatamani kupigana naye?
Yaani unaweza kupigana na mtu kama mimi? Sogea hapa. Unaweza kupigana na mtu kama mimi?
Oh jamani.
Ah, yaani unaweza kupigana na mtu kama mimi?
Jamani, jamani, kweli kabisa mimi napigana na huyu kweli.
Ah, wewe unaweza. Ngoja, wewe unaweza kupigana mimi wewe?
Kweli pigana na Mwijaku jamani, kweli Mwijaku, Mwijaku.
Ndugu wangu wewe huwezi. Wewe kupigana mimi?
Mwijaku unauliza swali la huyu Mwijaku.
Naomba fight. Apewe hela, mimi sipewi hela. Yaani yeye apewe hela, mimi bure.
Labda Mwijaku na mlela anichangie tarehe 1 hapo sawa.
Akifika raundi ya tatu. Jamani, akifikisha raundi tatu baada ya fight hii, mimi apewe hela, mimi sipewi hela.
Sawa.
Taifa pale bure. She najiamini, mimi nimetoka Kigoma. Ushakuta mtu wa Kigoma anafeli maisha?
Mashujaa inashuka ligi kuu.
Inashuka.
Tikiseni vitu inaondoka.
Kakudanganya nani? Tumewatanguliza tu na baskeli za miti.
Bwana Mwijaku wewe, bwana, majina makubwa kwenye medani ya muziki ni Nasib Abdul.
Acha watuongelee watu ambao hawapo kwenye fight huyo wa nini huyo?
Nataka
Mtu kapotea kimziki, hajulikani anafanya nini, kabezi kwenye mapenzi, anaharibu mahusiano ya watu. Wa nini? Tunazungumzia swala la fight.
nani ambaye
Unatuzungumzia watu wamefeli kimziki, sasa hivi wanaenda kwa kiki. Mzungumzie mtu kama Harmonize ambaye naye anapenda kuingia kwenye ngumi.
nataka kuja hapo, nataka kuja hapo.
Hapo sawa, hiyo point.
Nani kwenye hawa
Harmonize siwezi kupigana naye, namjua. Right hook yake yule mtoto yule. Maana yake ana mgumi mmoja ule, kwa sababu anaupigaga, kuna mti fulani anaupigaga pale. Yeye siwezi kupigana naye, najua uwezo wake.
Otoboi.
Aipa kwa kweli kwa Harmonize tatoboa. Harmonize kushika hivi tu, lazima uende Muhimbili. So kuna mtu alishikwa hivi tu, kaenda kwa pio pio la shingo hivi.
Kwa hiyo wewe unahisi mtole ambaye anaharibu mahusiano.
Ayo nampiga dakika chache.
Yaani Diamond maana
Nampiga kwa maneno mwambino, nampiga na kwenye fight.
kubwa.
Yaani nampiga mapema sana na ninamtafuta. Yaani siku mimi nimekuja na nime overtake, nimetoka mkoani, nina gorofa la bilioni 1.3. Whether you like or not, ndio ya kwangu ishakuwa. Na ninakwenda kuongeza kitu kingine kupitia fight. Hilo swala la msingi. Jamani wa Tanzania, nunueni tiketi mje uone kama nitadhalilika au nitamdhalilisha mtu. Nunueni tiketi. Kwa sababu hili swala ndio litaenda Azam TV live, lakini ukuwepo pale ukinitia nguvu na mimi nahamasika zaidi, maana naizungurusha ile naizungusha pu pu pu. Tununue tiketi tukutane warehouse tarehe 1.
Ambao hawezi kuja vitambuzi vya Azam vinahusika.
Na salamu kwa mzee wa space.
Acha naye nyumba, mmeona kasri juu kule ilivyokuwa na eneo kubwa, eh? Nilikuwa namvutia gap tu, space ipo juu. Na bwana ndio karibuni nimejua kuwa kumbe kwenye gorofa ukiwa kwenye rooftop mbu hafikii. Ndio nimejua kwa mara ya kwanza, wanasayansi wakaniambia ni kweli, kumbe ukiwa kwenye gorofa kwenye rooftop, yani kwenye green ya rooftop mbu hafiki.
Kwa maana hiyo Aristotle anasumbuliwa na mtu.
Sasa unauliza taarabu Pemba, unakaa ukiona mtu anahitaji space ni mfugaji. Sasa mjini unataka kufuga nini? Space kwa wafugaji. Mimi nimeenda Paris. Nyumba inatakiwa parking gari 3 4 na sehemu ya kucheza mtoto, full stop. Nenda Ulaya utakuta nyumba ina space, kakwambia naye. Ukiona mtu anang'ang'ania space ni mfugaji. Sasa mjini unafuga nini? Si uoga wa maisha huo. Jenga nyumba tuone. Na tarehe 3 mwezi wa 9 nazindua nyumba nyingine, whether you like or not. Asanteni sana.